Bwana, leo hii tunaanzia kwa hawa wawili. Sasa bibi Melissa leo hii anamwambia mamake, nimekosa kila kitu, nimekosa dhahabu, nimekosa jemu wangu, nimekosa kila kitu. Sasa mama mtu anambia, sikiza mwanangu, kwani unamuonea wivu Doigu eh? Doigu hapana mama, mimi Doigu simuonei wivu. Anambia sikiza mwanangu, wewe ni mzuri najua, wewe ni mzuri kuliko Doigu. Anambia ndio mama. Sasa sikiza mwanangu, wewe pumzika, kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Nakuomba achana na hayo mambo. Doigu kwanza ni mtu wa kawaida sana, huyu jemu sio vitu vyake. Sasa mwisho wa siku mama mtu akamfariji mwanae na mtoto yule akabaki pale. Sasa kwa upande wa pili Azize pamoja na bwana mkubwa Devran walikuwa jikoni sasa wanapata kahawa. Wakati wanapata kahawa bwana, story moja mbili tatu. Ila bwana mkubwa Devran yuko chakari, ameelewa vibaya mno. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa Devran anamtolea povu bibi, anamwambia sikiza, wewe unipende eh? Najua uko fair kwa ngumi. Anambia sikiliza, hata kama tukifunga ndoa kweli nakujua Devran, wewe ni mwanaume sahihi. Anambia ah, sawa basi niambie hata madhaifu yangu eh. Kwanza mwanamke una hata shukrani eh, niambie basi nishukuru kwa chochote. Sasa mwisho wa siku bibi akaanza kumshukuru na kumwambia wewe ni shujaa wangu kila kitu. Sasa akaanza kupiga story, badilisha maisha na mawazo. Mwisho wa siku bibi akasema natamani kweli tupate ndoa ya hali. Niamini kwamba Devran kwa sasa hivi siwezi kuishi bila wewe. Sasa bwana mkubwa ameshalala muda mrefu, ila bibi anajimaliza na maneno yote matamu. Anahamaki hivi bwana mkubwa Devran hoi, bibi akabidi amchukue ampeleke chumbani akamlaza. Ambaye kimetokea nini sasa bwana? Akaanza kumvua nguo, akamvua nguo pale ili aweze kumlaza kitandani vizuri tu, akamnyanyua miguu akaweka kitandani. Bwana bibi akasema subiri mtoe na hii shati alale vizuri. Hata kufungua shati tu bwana mkubwa akamkamata mkono akamwambia, ah, njoo unaenda wapi? Bwana mkubwa Devran akamwasha denda bibie Azize. Azize akawa amini kabisa. Mwisho wa siku bibi Azize akawa anafurahia kweli kupigwa denda na bwana mkubwa Devran. Mwisho wa siku akawa anamwangalia bwana mkubwa Devran ambaye kwa tayari ameshalala pale kitandani, akawa anamwangalia huko na tabasamu kwa sababu leo haamini. Akaanza kumfuta yale maandishi kichwani, ila mwisho wa siku akaondoka. Hata kutoka nje bwana akakutana na Doigu, akamwambia Doigu vipi? Mbona mtu kashalala? Ndio kashala akaondoka. Sasa Doigu bwana akawa amemwachia funguo bibi Zela ili aweze kurudi anyatie. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Hashpit na Erkan wamekutwa wamelala kitanda kimoja na bibi Ndeka. Akamwambia sikilizeni, mnafanya nini? Na mtu ambie kwanza Erkan nini kimetokea mpaka mnalala kitanda kimoja. Sasa Erkan kama kawaida akabidi amfungukie hiyo, anambia sikiza, jana nilikuta umelewa sana, nikabidi nikuchukue nikustiri niweze kuingiza ndani. Ila kabla sijakuingiza ndani uliongea maneno makali sana kwamba umepoteza pesa, umepoteza dhahabu. Tukaanza sasa kuongea masuala ya biashara. Akamwambia hivi hata mwenyewe ulipoteza biashara ya dhahabu. Anambia sikiliza, usijali. Mkaanza sasa kuongea madili ya kazi ya kuhusiana na masuala ya dhahabu. Ambia sawa, mimi nakumbuka, sikumbuki chochote, hebu niweke kila kitu nielewe, sija kuelewa kabisa. Na ndio mnanichanganya, hebu niambie. Sababu bwana mkubwa Eric akabidi amfungukie yote, ila kama kawaida yake Hashmit akabidi ampige mkwala Erkan pamoja na bibi yake. Akamwambia sikiza, nisikie chochote kile kinachosemekana nje, umeelewa? Lakini Eric akamwambia sikiza kaka, ukitaka lile swala lisitoke nje, na wewe unapaswa umsamehe Melissa.